Tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2022. Mtazamaji popote pale ulipo, natumai kuwa mchana wako kwenda vyema kabisa. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za NTV Sasa. Kaa kitako tuandamane kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 8 hivi. Kuanzia saa 7 tutakuwa tunaingia kwenye taarifa za NTV adhuhuri. Mimi kwa jina nite Nicholas Wambua.
Nami mtazamaji ni Tenuru Abdul Aziz. Kumbuka kwamba ni siku ambayo tumekuandalia mengi hii leo, haswa mtazamaji, tutakuwa tunaangazia masuala ya biashara na uchaguzi, msimu wote wa uchaguzi, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, biashara yako imeathirika kivipi? Kumbuka kwamba tumekuuliza swali, je, biashara yako iliathirika vipi kipindi cha uchaguzi? Je, biashara yako iliathirika vipi kipindi cha uchaguzi? Wasiliana nasi @NicholasWambua_ @Nuru_Abdul Aziz @NTV Sasa, hashtag maamuzi mwaka 2022.
Na vile vile kuna hashtag NTV Sasa. Lakini kwanza kabla ya kuingia kwenye mdahalo huu mtazamaji, tukujuze kwanza ni mambo gani ambayo tumeyapa kipaumbele angalau kwa siku ya leo. Na kwanza kabisa Nuru.
Na tunaangazia kesi za uchaguzi. Kumbuka kwamba hapo jana kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza kuwasilisha kesi. Kufikia sasa ni kama zaidi ya kesi 4 hivi ambazo zimewasilishwa, ikiwemo pamoja na Raila Odinga ikipinga uchaguzi wa Agosti 9. Kumbuka kwamba kufikia tarehe baada ya uchaguzi ni William Ruto alitangazwa kuwa rais mteule. Kwa hivyo mtazamaji, ndo hali ilivyo, wanapinga uchaguzi huo na ndo mambo ambayo tutakuwa tunafuatilia. Kesi hii itakuwa inaanza kusikizwa wiki ijayo.
Naam, bila shaka majaji saba wakiwa wanaketi wakiongozwa naye Martha Koome ambaye ndiye jaji mkuu. Kando na hilo mtazamaji, ni kwamba vile vile kuna tarehe ya chaguzi ambayo IEBC tayari pamoja na wagombea wameamua kwamba ni tarehe 29 mwezi huu wa Agosti. Mtazamaji, kumbuka kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo uchaguzi wake uliahirishwa, samahani, na bila shaka kaunti ya Mombasa, Kakamega na vile vile kuna maeneo bunge ambayo chaguzi zake ziliahirishwa, hawakushiriki kwenye uchaguzi tarehe 9 mwezi wa Agosti. Hivyo basi umepewa tarehe 29 kwamba ndio tarehe ambayo atakuwa anafanya uchaguzi huu. Jana kulikuwa na mkutano wa IEBC pamoja na wagombea hao wote na wakakubaliana, wakaamua kwamba hii tarehe ni sawa. Lakini katika kaunti ya Mombasa kulikuwa na vuta ni kuvute hivi, kukuwa na kesi mahakamani na basi ikamuliwa na ikakubaliwa kwamba ni hii tarehe ambapo itafanyika uchaguzi, ilikuwa imeratibiwa kufanywa siku ya leo.
Na mtazamaji, pia tukisonga mbele tunaona kwamba kuna taarifa kuhusiana na afisa wa IEBC ambaye amefariki. Afisa huyo wa IEBC alikuwa eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, na ni Geoffrey Gitobu. Kumbuka kwamba ndiye afisa wa pili kufariki baada ya uchaguzi huo, mtazamaji.
Naam, bila shaka taarifa zaidi tunazidi kuzifuatilia, uchunguzi ukiendelea kubaini nini ambacho kilisababisha kifo cha bwana huyu. Lakini kando na hapo mtazamaji, mwisho kabisa ni kwamba tunafuatilia taarifa hii kuhusiana na uapisho wa magavana pamoja na manaibu wao. Kumbuka kwamba hili zoezi lilikuwa linafanyika siku ya Alhamisi katika kaunti mbalimbali. Tayari kamati zile za uhamisho wa mamlaka zimetoa taarifa na kusema kwamba siku ya Alhamisi basi wako tayari kwa ajili ya shughuli hii ya uapisho wa magavana pamoja na manaibu wao tarehe 25 mwezi huu wa Agosti.
Na mtazamaji, nakumbuka kwamba itakuwa ni magavana 45, bado wawili ambao wanafaa kuwa wanachaguliwa siku itakuwa ni siku ya Jumatatu wiki ijayo.
Naam, wiki ijayo.
Na mtazamaji.
Naam, bila shaka mtazamaji, hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, ama tunazidi kuyafuatilia angalau kwa siku ya leo. Lakini naam, tuangazie baadhi ya taarifa ambazo tumeziangazia kwa siku ya leo.
Na mtazamaji, tunaenda kwa mwenzangu Fatma Bugu kule Mombasa ambaye pia anaangazia kuhusiana na biashara baada ya uchaguzi. Fatma Bugu, karibu sana. Hali iko vipi kuhusiana na biashara huko Pwani? Tueleze.
Naam, katika kaunti ya Mombasa hapa tumekita kambi katika kitovu cha biashara ambapo ni Marikiti. Na hapa biashara baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, biashara zinaendelea kwa hali ya shwari tu. Kama mpiga picha wangu anavyoelekeza kamera, utaona kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida. Na ukiangalia kwamba tuko na chaguzi ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 29, lakini kabla ya hayo kwanza, wakazi wanasemaje kuhusiana na biashara zao na hali baada ya uchaguzi ambao ulifanyika hapo Agosti 9? Na mkianza kwa majina yako, labda utatuambia tu biashara yako imekuwaje baada ya uchaguzi wa tarehe 9 Agosti.
Mimi ni Ali Ali, ndio majina yangu kamili, Ali Ali. Kwa uchaguzi ulipoanza, kwa ukweli kazi yetu ilivyokuwa, Kwa ukweli kazi imekuwa na changamoto sana, si kama vile tulikuwa tukifanya kazi. Sasa tunakuwa kambe, yani hakuna tena watu wala hakuna tena tuseme binadamu kama amepotea katika hii nchi, lakini binadamu wamo, lakini uoga na hofu na ile kuwa kila siku Kenya miaka yote ya nyuma hiyo, kila kukifanya mambo ya kura namna hii, election ikifika hasa ya urais, kila siku watu wanauana, watu wanachomana kwa sababu mimi ni wa Ruto, mimi wa Raila, mimi wa nani. Kwa hivyo kila mmoja na mtu wake, na huwa ana mtu wake kweli, basi ni mtu wake. Wao wanachukulia utani, lakini wakisema mimi leo ni Raila, nataka watu wote wapigane kwa ajili yangu Kenya, watu wanapigana kwa ajili yake. Na watu wakisema mimi ni wa Ruto, wa Ruto akisema watu wote wafasi wangu nimesema leo nataka muchome kila mahali kwa sababu mimi ni mbwagwa, watu wote wanachoma kwa ukweli. Lakini kwa safari hii tunamshukuru Mungu na tunashukuru binadamu tuko nao Kenya hii, wamekuwa pamoja na wameungana. Sasa hii kuchomana kumeisha, kupigana kumeisha, kila mmoja ametia kura yake kwa roho safi. Nimemtilia Raila, mimi nimemtilia Ruto. Kwa hivyo kila mmoja amechagua rais wake.
Naam, hebu tupatie tu taswira ya kilichojiri ile tarehe ambayo rais mteule alikuwa anatangazwa katika jiji la Mombasa. Biashara zilikuwa vipi siku hiyo?
Hiyo katika rais mteule anatangazwa kwamba leo rais atatangazwa, majibu ya urais atatokea. Basi kwa ukweli mimi mwenyewe kwa macho yangu kuona na hapa nilipo, hizi maduka zote zilifungwa kwa nukunde tu, sekunde tu, hizi maduka zote zilifungwa. Iliambiwa ni saa 7 majibu yatatokea, basi maduka zote zilifungwa. Na kuna kwengine paka hapo nyuma kuna mabamba zilitiwa mabamba, maduka zikaikwa mabamba, hii town kila mmoja akaweka mabamba kwa sababu anajua leo vijana watafanya fujo ama watu watapigana, watavunja maduka. Na nia yao kubwa sio kwa ati mimi ni wa Raila ama sio kwa ati mimi ni wa Ruto. Nia yao kubwa ni kuvunja hizi maduka na kuchukua mali za watu zenye ndani. Na kama hivyo na biashara kama hapa wajifanye kuna chukua fujo fujo, lakini wanaimu ya nini? Ya kuiba. Na akiona mtu kwa njia ashamkata kisu anachukua nini? Simu. Sasa huo ni uizi, sio wa Ruto wala sio wa Raila. Lakini tuna amani sana safari hii. Mimi mwenyewe kwa ndani ya macho yangu hapa nilipo, nilikaa hapa, lakini usalama ulikuwa mzuri sana. Gari ya polisi ilikuwa hapa na zingine zikipita, na wakisema wanafanya fujo huko ndani, moja shengia tayari dakika 5 haziishi pale, wakisikia pana fujo polisi washafika.
Naam, asante.
Kwa usalama.
Asante sana. Na wewe ni mfanyibiashara wa vitu vya rejareja, labda biashara yako hivi sasa iko vipi na hali ya maisha kwa jumla? Kianza kwa majina yako. Naomba nikushikie.
Kwa majina ni Peter Mudhami, mkaaji wa Makande, ni Makande Chuda Primary pale. Biashara iko sawa, lakini mahali ilikuwa na shida ni wakati ambao tulikuwa tuangojea kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8. Kura tulipopiga watu walitoroka, wengine wakaenda nyumbani, wengine wakabaki, waliobaki wakabaki kidogo kwa kuhofia usalama wao, na wengine wakawa wanauza wakifunga maduka na mapema. Wakati tulipiga kura, kura ikaanza kuhesabiwa, watu wakaanza kuhofia usalama wao, kuona vile kura zilikuwa zinatumwa kwa runinga, wakaanza kuona usalama utakuwa hauko sawa.
Na hivi sasa hali ya maisha iko
Maisha iko sawa, watu naona wamerudi shughuli zao kama kawaida baada ya uchaguzi, na watu wameridhika na uchaguzi vile umetokea. Sasa hii hatuna mambo mengine tunatarajia, tunatarajia rais apishwe, kazi iendelee na tusonge mbele na maisha.
Tuko na uchaguzi ambao utafanyika tarehe 29. Kuna hofu yoyote? Kwani wakati wa uchaguzi Agosti 9 tulishuhudia baadhi ya visa ambavyo vilikuwa ni vya vurugu. Je, mna hofu yoyote na uchaguzi huu wa tarehe 29?
Uchaguzi unaokuja hatuna shida na wao. Tunangojea saa hii kupiga kura, tuchague kiongozi wetu, manake tumewazoea viongozi. Tunapokuja tukipiga kura wanaenda na wanapotea, hatuwaoni tena, na tunaona wakati wanakuja kuomba kura tena. Na tukimpigia kura akienda ameenda. Hata hivi tunangojea kupiga kura aondoke pia yeye, maanake hatuna imani na yeye pia kama atafanya kazi nzuri. Lakini nashukuru Wakenya wote kwa jumla kote ulimwengu, nchini Kenya, nawashukuru wote kwa kazi nzuri na kudumisha uzalendo wao.
Asante sana. Labda tukimalizia tu na mfanyibiashara huyu kwanza, ana wito kwa serikali. Maisha hivi sasa yamekuwa magumu. Naam, wito wako kwa serikali ambayo itakuwa inashika usukani baada ya rais mteule kuapishwa, naomba utazame kamera zetu, ni upi? Kwa sababu umesema baadhi ya viongozi wanateuliwa lakini umdhania ndiye sie. Wito wako ni upi?
Wito wangu nasema viongozi wote waliochaguliwa kwa hii mwaka, hii election iliyopita, wasiwe kama wale viongozi waliopita.
Na kwamba viongozi waliopita unasema huyu ndiye kiongozi wangu, lakini kiongozi huyo hakujali wala hakujui, hata ukafa kama leo hakujui, na kama ukifa hakujui. Tunataka tutambue kwa haya maisha, anapokuona mahali kama vile unateseka, aweze kutaka wananchi wake wote waishi maisha kama London vile mfano wake, lakini sio London, hapa ni Kenya, lakini tuweze kuishi kama maisha haya ya London. Kama ni rais wetu alisema yeye ni asela, na kweli amepata ni yeye asela. Tulijua sijui ni Raila wala ni Ruto, lakini kwa kweli tumeshukuru tumepata Ruto. Sasa Ruto asela alisema ni asela, tunataka tuone asela kweli, tuone wasela, kila mmoja amjali. Na
Na mumesema kwamba pia baadhi ya wanaume wanawake wao wanawatoroka kwa sababu maisha ni magumu. Je, unasema nini kuhusiana na
kulingana na serikali yetu kwa sasa ambayo itaingia sasa na Mungu ameijalia, tunasema sasa maisha yamekuwa magumu. Rais wetu alisema ni asela, tunataka awe asela kweli, ajali hawa watu ambao hata mtu anashindwa na maisha, anakimbia bibi na watoto, anaenda kuishi kama Nairobi, ametoka Mombasa. Akifika kule Nairobi pia atapata bibi tena atapata watoto, kwa sababu yeye ni mwanaume, lazima hawezi kaa bila mwanamke. Na akikimbia kama kule apata mwanamke atazaa vile vile, na kule maisha atakuwa ngumu. Kwa hivyo tunataka serikali yetu ituangalie kuhusu haya maisha. Ukifika nyumbani vile maisha magumu, ile shilingi 100 ambayo ulikuwa ukipata siku ile ikitosha, sasa hii haitoshi. Na sasa ukirudi tena kazini hakuna kitu, ukienda nyumbani anakuambia huyu labda ana mwanamke mwingine. Wanaume zile kero za pale ndani ya nyumba, mtu zimemchachia paka amekimbia, sio kwa anakimbia bibi, anakimbia yale mawazo kila siku, anachapwa mawazo, ajue afanye nini. Wengine wanajichupa ndani ya feri.
Naam, asante. Haya, asante, asante, asante. Acha tumalizie hapo. Naam, taswira kamili ya biashara kama ulivyoona, mpiga picha wangu pale, wamama bado wanaendelea na biashara kama kawaida, wauzaji vitumbua, wauzaji vitu tu mbalimbali. Na hivi sasa kuna hofu kwa baadhi, na kwa baadhi ya watu wengine ni hali tu ambayo inaendelea kwa usawa, ikitarajiwa kwamba tunatarajia uchaguzi wa kiti cha ugavana katika kaunti hii ya Mombasa. Lakini kwa sasa hali ni shwari, vitengo vya usalama viko wima kuhakikisha kwamba hali ya usalama inazingatiwa, hasa katika baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yameorodheshwa kwamba huenda kukazuka vurugu wakati wa uchaguzi, hasa katika kaunti hii ya Mombasa. Na hivi leo pia tumeshuhudia tu baadhi ya maafisa wa GSU wakikita kambi katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanahakikisha usalama katika jiji hili la Mombasa liko salama, hasa tukitarajia kwamba tunatarajia uchaguzi wa tarehe 29 ambao ni siku tu kadhaa kufikia leo. Kwa sasa ni hayo.
Naam, shukran sana Fatma Bugu akiwa kule Mombasa. Tumesikiza wafanyabiashara baadhi yao tu wakiwa na maoni tofauti tofauti. Kuna wale ambao wameathirika, kuna wale wanasema wanajisukuma tu katika hali ilivyo kwa sasa wakisubiri uchaguzi tarehe 29. Nadhani kwamba labda ni swala ambalo pia huchangia au limechangia biashara kidogo wengi kuathirika. Lakini sasa mtazamaji, wenzetu tu Fatma Bugu na Kevin Mutai wapo tu pale, watakuwa wanaendelea kutujuza kuhusiana na maandalizi. Kumbuka kwamba uchaguzi huu utafanyika tarehe 29, ni Jumatatu wiki ijayo.
Fatuma amesema uza vitumbua.
Kweli kabisa, shaonja.
Arnold anauliza vitumbua ndio nini? Lakini basi mtazamaji, tukiachana na hayo na nikufahamishe tu kwa taarifa yako ni kwamba huu ndio mdahalo wetu kwa siku ya leo. Muda si mrefu tuko na watambulisho wageni wetu ndani ya studio, tukufahamishe tunazungumzia swala hili la biashara hasa wakati huu wa uchaguzi, na iwapo kesi ambayo imewasilishwa ama ambazo zimewasilishwa katika mahakama ya upeo, iwapo basi majaji wataamua kwamba turejelee uchaguzi, je, biashara zitaathirika tena namna gani ama kwa kiasi gani? Lakini basi kwa pumzi hiyo, hebu sasa tuungane na mwenzangu Ibrahim Karanja ambaye anaangazia swala hili baada ya kesi hizi kuwasilishwa katika mahakama ya upeo hapo siku ya jana. Sasa nazungumza na wakili kumwelezea kwa kina zaidi matokeo ya uamuzi huu wa majaji saba ambao ni majaji wa mahakama ya upeo, pengine utakuwa na maana gani kwa taifa la Kenya. Ibrahim Karanja, uwanjani wako sasa.
Nick, ni kweli kwamba macho yote sasa yanakuwa yakiangaziwa mahakama ya upeo kwa siku 13 zijazo. Kisheria ilikuwa siku 14, lakini kwamba jana tayari ilikuwa siku ya kwanza. Leo hii tunazungumza kuhusu siku 13 na uamuzi utakuwa ukitoka kutoka kwa mahakama hiyo ya upeo kuhusu mwelekeo wa taifa haswa kuhusiana na uchaguzi wa urais na matokeo ambayo yalitangazwa na tume ya IEBC ya kumtangaza William Ruto kama rais mteule. Kumbuka kwamba kufikia jana, wakati ambapo ilikuwa ndio kikomo cha watu kuwasilisha Malalamishi, mahakama ya upeo ilitangaza kwamba imepata malalamishi yasiyopungua 9. Ni pamoja na malalamishi ya Raila Odinga, kuna malalamishi ya Moses Kuria, kuna malalamishi ya Okiya Omtatah, kuna malalamishi ya Khalif Kelefa. Ni wengi sana ambao wamewasilisha, na kwa jumla ni malalamishi 9. Na baadhi ya mambo ambao wanakuwa wakitaka mahakama kufanya ni kwamba kupata matokeo ambayo yalitangazwa na tume ya IEBC kuwa si halali, na kufikia hapo, iwapo mahakama ya upeo itapata kuwa matokeo hayo yalikuwa si halali, basi ni hatua zipi ambazo mahakama hiyo inastahili kuchukua kulingana na katiba na pia kulingana na sheria zingine ambazo ziliwekwa. Tumeona kwamba katika ombi, kwa mfano ombi la Raila Odinga na pia ombi ambalo limewasilishwa na Okiya Omtatah, wanataka iwapo mahakama itapata kuwa matokeo yaliyotangazwa hayakuwa halali, basi iweze kuamuru kuhesabiwa kwa kura tena, na iwapo kutakuwa na mshindi ambaye anaonekana waziwazi atangazwe kama mshindi na apatiwe cheti cha uchaguzi. Kwa mfano, iwapo wao wanasema kwamba Raila Odinga atapatikana ameshinda, watataka apatiwe cheti cha uchaguzi. Je, jambo hili linawezekana? Ndio sababu nazungumza na wakili Charles Kanjama atueleze tu baadhi ya matokeo ambayo tunatarajia kutoka kwa mahakama ya upeo, na tukizidi kuangalia uwezekano na pia tukiangazia vipengee vya katiba, ni kipi ambacho kinawezekana. Asante sana wakili, upo moja kwa moja katika NTV. Nianze kwa swali ambalo Wakenya wengi saizi wanajiuliza. Malalamishi yameshawasilishwa mahakamani na sasa tunasubiri matokeo.
Kweli.
Matokeo ambayo tunasubiri ni kama yepi?
Tunasubiri mahakama itafute, iangalie hiyo malalamishi yote, iangaze malalamishi na vile tume ya uchaguzi itajibu hayo malalamishi, na pia wakuu wa Kenya Kwanza, kwa sababu pia wao watajibu hayo malalamishi, na pia hawa makamishna wa tume ya uchaguzi ambaye wote wameshtakiwa watakuja watoe uamuzi, mastakabadhi zao, watoe ushahidi yao. Baada ya hayo yote, mahakama itaangazia yale maneno ambayo yatakuwa yamependekezwa kwa mahakama na itatoa uamuzi. Uamuzi wa mahakama cha msingi ni kama mahakama inaweza sema kwamba hizi malalamishi itatupiliwa mbali, rais mteule sasa achukue kiapo. Huyo ni William Ruto. Ingine ambacho mahakama inaweza amua ni kwamba haya malalamishi yako na msingi, kuna ukweli hapa, uchaguzi haukufanywa kwa njia inayofaa, na tunasema kwamba haya matokeo yatupiliwe mbali, turudi kwa debe. Hayo ndio uamuzi, hiyo ndio uamuzi wa msingi mkuu ile ambayo mahakama inaweza amua. Lakini baada ya hayo kuna uamuzi ingine ambayo mahakama ya upeo inaweza pia angazia. Ya kwanza ni mahakama inaweza sema badala ya kurudi kwa debe na hawa wote wanne ambayo walikuwa wanawania kiti cha urais na cha naibu wa rais, tuende kwa uchaguzi ambao utakuwa na watu wawili, yani Ruto na Raila, kwa sababu hao ndio walikuwa wa kwanza na wa pili. Ruto hajafika 50%. Sisi tunafikiria kama mahakama ya upeo kwamba hiyo idadi ya kura ambayo alipewa na tume ya uchaguzi ilikuwa na hitilafu, na tukiangalia kweli hatuna hakika kwamba amefika 50%. Kwa hivyo tuende kwa uchaguzi mpya, si wa kurudiwa, lakini uchaguzi mpya wa pili wa watu wawili. Tena kuna maombi kutoka kwa malalamishi ya Raila Odinga, malalamishi ya Khelef Khalifa kwamba ikiwezekana baada ya hesabu mpya kufanywa kwa kura na ionekane kwamba ni Raila Odinga ndio aliibuka mshindi wa uchaguzi, basi mahakama impatie yeye kama mteule, rais mteule, impatie yeye ushindi wa uchaguzi, ndio tusirudi kwa uchaguzi mpya, lakini aapishwe Raila Odinga. Na hiyo ni jambo ambalo hakuna hakika kwa wataalamu wa sheria kama inawezekana. Katiba yenyewe iko na kipengee 140 inasema kwamba mahakama ya upeo ikiona kwamba kulikuwa na hitilafu cha kiwango cha juu kwa uchaguzi, itarudisha Wakenya kwa kura.
Katika uchaguzi. Naam. Chini ya siku 60.
Lakini kwa siku 60.
Naam.
Lakini kuna sheria ya uchaguzi, yani Elections Act, nayo inasema kwamba mahakama ya uchaguzi ikifanya hesabu ya kura na ione kwamba mshindi ni mtu tofauti, tuseme kama sasa mlalamishi, inaweza tangaza huyo mlalamishi kama mshindi. Kwa hivyo unaona kuna hitilafu na kuna tofauti baina ya katiba na sheria ya uchaguzi. Kwa hivyo wataalamu wa sheria wanasema kwamba itakuwa sasa jukumu la mahakama ya upeo kutoa uamuzi. Lakini hiyo ni jambo ambalo si rahisi kufanyika, sababu itabidi hesabu ifanywe kwa ballot box, sanduku za uchaguzi 46,000, na hizo ni mingi sana, na mahakama ya upeo hautakuwa na hiyo wakati. Ama pia wanaweza sema tusifanye hesabu ya kura zenyewe, tufanye hesabu ya stakabadhi za yani results declaration form. Yani zile stakabadhi ambazo zimetoa uamuzi kwa hizo polling station. Na hiyo tena ni kazi ngumu sana, kwa sababu ni 46,000, si rahisi. Na unajua deputy registrar wa mahakama ni mmoja ama ni wawili. Tume ya uchaguzi ilichukua wiki mzima kuidadisha, kufanya idadi ya hiyo stakabadhi na zile zimetoa uamuzi za wananchi. Kwa hivyo hakuna hakika kama mahakama ya upeo itafanya hivyo, lakini ni ombi moja ambalo limependekezwa kwa mahakama na au malalamishi.
Walalamishi. Na wakili, tuweke sawa pengine tu kwa ufupi, iwapo mahakama itumie sheria hiyo ya uchaguzi kipengee cha 80 na kusema kwamba tumehesabu kura na ni Raila Odinga ambaye alishinda. Wakati huo huo tunaona kwamba kuna ombi ambalo limewasilishwa na Moses Kuria la kumtaka ama kuitaka mahakama kumpata Raila Odinga kama alitekeleza makosa ya sheria kwa fujo ambazo zilishuhudiwa pale Bomas. Vile vile kuna mbunge Silvanus Osoro ambaye ameelekea katika mahakama kuu kutaka kipengee hicho cha sheria za uchaguzi kifutiliwe mbali. Je, iwapo Osoro atafanikiwa kabla ya mahakama ya upeo kufanya uamuzi na mahakama kuu iseme kwamba basi kipengee hicho ni kinyume cha sheria, hakifai kuwepo, ama mahakama vile vile impate Raila Odinga na hatia ya kuvunja ama kuvunja sheria za uchaguzi, je, na wakati huo huo pia apatikane kwamba ndiye alishinda, itakuwa vipi kwamba atapatiwa cheti ilhali amepatikana na kosa la uchaguzi, iwapo tujipate katika hali kama hiyo?
Mahakama ya upeo iko na jukumu kubwa kuliko mahakama kuu. Katika sheria za Kenya, ukipata uamuzi kwa mahakama kuu unaweza pendekeza rufaa kwa mahakama ya rufaa, kutoka mahakama ya rufaa unaenda kwa mahakama ya upeo. Kwa hivyo hata mahakama kuu ikitoa uamuzi kuhusu kipengee cha sheria na hiyo kipengee ijafika mahakama ya upeo, mahakama ya upeo iko na uwezo wa kukiuka uamuzi wa mahakama ya kuu. Kwa hivyo hiyo si shida. Lakini hiyo kipengee 80 vile umesema ukweli, inasema kwamba mahakama ya upeo ama mahakama yote ya uchaguzi ikikupata kwamba wewe ndio mshindi baada ya kufanya hesabu na ione kwamba umepatikana na hatia ya uchaguzi, itakupokonya, haitakupatia hiyo cheti ya ushindi.
Naam.
Hiyo ndio sheria ilivyo wakati huu.
Aha. Naomba tushikilie hapo, maanake katika taarifa zetu zijazo tutazidi kuzungumza kuhusu swala hili, lakini umepata tu kupata kwa kiduchu maoni ya wakili Charles Kanjama haswa kuhusiana na uwezekano wa maamuzi ambayo mahakama ya upeo huenda ikatoa kutokana na maombi ambayo yamewasilishwa kufikia jana. Kwa hiyo ni siku 13 ambazo tutakuwa tukiangazia, lakini mtazamaji, katika taarifa zetu zijazo hapa katika NTV swala hili tunalizamia na tutakuwa tunalieleza bayana na utakuwa ukielewa zaidi ni uwezekano upi ambao mahakama ama ni maamuzi yapi ambayo mahakama yaweza ikatoa kuhusiana na maombi ambayo yamewasilishwa katika mahakama ya upeo. Nick na Nuru.
Asante sana Ibrahim Karanja pale anazungumza na wakili Charles Kanjama kuhusiana na suala hili la mahakama ya rufaa ambapo ama mahakama ya upeo na ambapo kesi za urais zimewasilishwa, na bila shaka kama alivyotaja ni kwamba kuna siku 13 ambazo zipo kwa ajili ya mahakama hii kuanza vikao vyake kusikiza kesi hizi, kisha baada ya hapo siku 14 bila shaka za kusikiza na kisha kuamua kesi hiyo ama kutoa uamuzi kuhusiana na kesi hizo.
Mtazamaji, ni hapa tutakuwa tunafuatilia tu moja kwa moja kesi hiyo na tutakuwa tunakupa moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu, mtazamaji. Kwa hivyo mtazamaji, nikirejea katika mada yetu ya leo, tunaangazia biashara na uchaguzi, haswa biashara kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Mtazamaji, tumekuuliza swali, je, biashara yako iliathirika vipi kipindi cha uchaguzi? Je, biashara yako iliathirika vipi kipindi cha uchaguzi? Wasiliana nasi @NicholasWambua_ @Nuru_Abdulaziz, hashtag NTV Sasa, hashtag maamuzi mwaka 2022, @NTV Kenya, na tutaangazia maoni yako. Kwanza kabisa mtazamaji, tutakuwa kwanza tunawakaribisha wageni wetu hapa studio. Kule mwisho kabisa ni Profesa XN Iraki ambaye ni mhadhiri wa biashara UoN, chuo kikuu cha Nairobi, na Judy Mutuku ambaye ni mwanabiashara na mkurugenzi Glima Collections.
Naam, bila shaka mtazamaji, hawa ndio wageni wetu kwa siku leo tukiangazia swala hili la biashara wakati wa uchaguzi. Naam, Judy hapa ni mfanya biashara na anasema kwamba wakati huu wa uchaguzi bila shaka biashara nyingi sana zimeathirika. Vile vile mtaalam ambaye ni Exen Iraki, mhadhiri na vile vile mwandishi kuhusiana na masuala haya ya biashara na mtaalam wa biashara, tuweze kufahamu kwa kina zaidi, je, wafanye biashara wenyewe pia wafanye nini? Karibuni sana.
Asante sana.
Na nitaanza kwako Judy, pengine utupe taswira kamili ya jinsi mambo yalivyokuwa kabla ya uchaguzi mkuu. Wakati wa uchaguzi mkuu mambo yalikuwa namna gani? Biashara nyingi tunaona kwamba katika maeneo mbalimbali zilifungwa. Sijui kama nyie mliathirika ama ilikuwa namna gani?
Na je, labda ulikuwa umejiandaa kwa uchaguzi huu na biashara yako?
Naam, asante sana. Tukiangalia katika biashara kabla uchaguzi tulikuwa tumejiandaa vizuri kungoja uchaguzi wenyewe. Na tukiangalia jinsi ambavyo tulikuwa tumejiandaa, matokeo yakuwa sawa. Kwa hivyo pale tukiangalia biashara zetu tulikuwa tunatarajia kwamba tutapiga kura, tukirudi biashara zetu zikiwa kama kawaida. Lakini ukiangalia kuwa wanunuzi hawaji kama vile ambavyo walikuwa kutoka kitambo. Lakini tukiangalia siku hata baada ya kupiga kura, siku chache baada ya kupiga kura, bado wanunuzi hawajarudi vizuri pale. Kwa hivyo ukiangalia biashara yenyewe zimeathirika, biashara zenyewe zimeathirika sana, hasa pale tukiangalia mapato. Tunaweza kusema kuwa zimepungua by 30%. Kwa niaba yangu. Na nikiangalia pia ununuzi pale wa wanunuzi wenyewe pia purchasing power sio kama vile ambavyo ilivyokuwa kutoka kitambo. Kwa hivyo kwa namna yoyote tunatarajia kuwa iwapo mambo yataendelea hivi, biashara itakuwa sawa. Kwa hivyo tutaangalia jinsi ambavyo sasa itabidi sisi wenyewe kama wanabiashara turudi chini tuangalie jinsi ambavyo tutainua biashara yetu na jinsi ambavyo tutaangalia wanunuzi wetu, vile ambavyo tutawahimiza au jinsi ambavyo tutaangalia, tuta strategize tena when it comes to our own business. Yeah.
Na pengine ukijaribu kuangalia, umesema kwamba biashara zimeshuka kwa asilimia 30, 30%. Ukijaribu kuangalia na tathmini yako ukipiga vizuri, pengine utasema wateja wenu nini ambacho kiliwazuia hasa wakati huu kununua?
Jambo la kwanza nikiangalia, the purchasing power is very low. Kwa hivyo nikiangalia pale vile ambavyo ulikuwa unaona wanunuzi wanakuja kwa nambari ambazo ziko juu, high numbers, it's not the same. So, kwa hivyo nikiangalia wanunuzi wenyewe, jambo la kwanza, bidhaa, we have high prices, bidhaa zimeenda juu sana. Kwa hivyo utapata mnunuzi kwamba anajiuliza kwamba ni chakula atanunua cha familia, ni kulipa nyumba atalipa, ama ni kununua nguo atanunua. Kwa hivyo kwanza pale unapata priority ina make sense. So they go for priority chakula kwanza kuliko kununua bidhaa ambazo sio priority for them.
Naam, shukrani sana. Na Profesa, labda tukiangalia hali ya Judy, anasema kwamba hao kama wafanyabiashara walikuwa wamejiandaa vilivyo. Ukitathmini tu hali ilivyo, taswira kamili, wafanyabiashara hapa nchini na biashara au kwa jumla, ilikuwa watu wamejiandaa vilivyo?
Hata bila ya kuongea mambo ya uchaguzi, acha tuangalie vile mambo yalikuwa hapo beleni. Kulikuwa na COVID, biashara zikaenda chini. Kulikuwa na vita Ukraine, bei ya mafuta ikaenda juu na mvua haikunyesha vile inatakikana. Kwa hivyo hata kama tulikuwa tukienda uchaguzi, watu wengi walikuwa wakisema tunataka tuende uchaguzi, hii mambo iende nyumba yetu, tusahau COVID, tusahau Ukraine vita, tusahau mvua, tuendelee mbele. Lakini sasa uchaguzi umeendelea. Hata Monday kuna uchaguzi Kakamega na Mombasa. Kwa hivyo hii mambo ya uchaguzi haijaisha. So watu badala ya kuendelea na kazi yao wanagojea. Kuna decisions ambao hawawezi fanya kwa sababu ya uchaguzi, na hiyo inakuwa na gharama kwa uchumi.
Ukiangalia last year, mwaka jana, ukiangalia GDP ya Kenya ilikuwa karibu dola za US kama 110. Na ukifanya hesabu angalia ni pesa ngapi ama ni uchumi, ukiangalia uchumi yetu ukilinganisha na mwaka jana, kama siku moja hatufanyi kazi tunapoteza kama 70 billion Kenyan shillings. Hata kama tunafanya half, hiyo ni 35 billion. Kwa hivyo kila siku ambao watu hawafanyi kazi tunapoteza pesa mingi sana. Kwa hivyo mimi nataka watu waende uchaguzi ya Mombasa, ya Kakamega, mahakama ya juu itupatie decision, tupate president, tuendelee mbele. Kwa sababu hawa watu ambao wanafanya petition, wanasiasa, wakili wako kazi, lakini hawa watu wanafanya kazi kidogo kidogo, hawkers, hustlers and the rest, hawana kazi. Kwa hivyo tunataka politics iondolewe kwa uchumi, tuendelee mbele, watu wafanye kazi, wapate pesa, tuendelee mbele, kwa sababu politics inaleta mambo, inadhoofisha uchumi. Hatutaki hivyo. Tunataka uchumi na siasa siwe separate.
Yani tuseme uchaguzi au masuala ya siasa yanasimamisha kwanza uchumi, alafu inabidi watu wasubiri.
Yes.
Mtazamaji, kwanza na kuelekeza kwa mwenzetu Ruto kule, Ken Ruto ambaye pia anazungumzia swala hili la biashara baada ya uchaguzi au biashara wakati au biashara na uchaguzi. Ken Ruto.
Shukran sana Nick. Hapa tuko katika kaunti ya Baringo tukiwa tumeungana na wanabiashara katika eneo hili la Kabarnet ili waweze kutujuza ikiwa uchaguzi iliweza kuathiri biashara zao. Karibu kwenye NTV, utaanza kwa majina yako alafu tueleze ikiwa uchaguzi iliweza kuharibu biashara yako.
Kwa majina anaitwa Dan. Nafanya biashara ya kuuza viatu. Tangu uchaguzi ulipoisha kazi ilikuwa imerejea kuwa nzuri, lakini wakati huu kazi imerudi chini, watu wana hela, biashara zimerudi chini. Pia kuna shida moja ambayo inatukumba sisi, huchukua viatu Nairobi, Kampala. Sasa watu ambao hutupea viatu hawaweki tena stock, wameanza kuogopa, sijui ni kwa nini hawatukopeshi madeni. Sasa hata stock inakuwa ni shida, hatuna. Alafu kitu kingine pia watu wameanza kuwa kukosa hela, hakuna mtu ambaye ananunua chochote. Biashara imeathirika baada ya kusema turudie uchaguzi.
Na pengine kabla ya uchaguzi biashara ilikuwa aje?
Biashara ilikuwa nzuri na tukawa tunaifanya vizuri. Haya, ikaja baada ya uchaguzi ikatulia kidogo, ikarudi ikapik, ikawa nzuri tena, watu wakarejea kununua. Wakati walipotangaza ya kwamba tunarudia tena uchaguzi ama wameenda petition kotini tena, biashara imerejea chini kabisa hata kuliko mbeleni. Sasa hatujui hatima ya biashara zetu itakuwaje, maanake tuko paka na maloni kwa mabank, sijui tutalipa na nini. Sasa maisha yanaanza kuwa magumu. Pia katika mji wetu tunaona watu sio wengi, watu washughuliki kununua. Kumekuwa na yule uhaba wa watu katika hii jiji letu.
Shukran sana. Pengine niweze kuongea na anaitwa mkurugenzi CEO Fish Point. Utaanza kwa majina yako na utueleze biashara ukoje ya samaki katika eneo hili.
Kwa majina naitwa Eric, ile inajulikana sana ninaitwa CEO. Mimi ni mwanabiashara ya kuuza samaki hapa Kabarnet. Mambo ya uchaguzi imetuaffect zaidi ya zaidi ya zaidi. Hapo awali tulikuwa tunauza kama samaki 300, 400 kwa siku. Sasa hii unaweza pata unauza tu samaki kama 150 na customer pia wamereduce. Kitambo tulikuwa na customer kama 400, sasa hii unaweza serve customer 250, 200. So hii mambo ya uchaguzi imeaffect biashara sana sana sana.
Okay, shukran sana Nick. Hiyo ni baadhi ya maoni ya wakazi, wanabiashara katika kaunti hii la Baringo, ila wanasifia sana kwa ustaarabu na ukomavu wa wapigaji kura, licha hata ya kiongozi wa Azimio kwenda katika mahakama kuu, wao wanasema pia watachapa tu kazi ili mradi kukuwe na amani. Kwako Nick.
Asante sana Ken Ruto kutoka kaunti ya Baringo, bila shaka akizungumza na wafanyabiashara pale. Hebu tubakie pale katika eneo hili la bonde la Ufa. Sasa tuingie katika kaunti ya Uasin Gishu pale mjini Eldoret. Tuungane na mwenzangu Gabriel Kudaka anazungumza na wafanyabiashara vile vile kuhusiana na swala hili. Kudaka, wanasemaje, wameathirika?
Naam, Niki ni mojawapo ya karakana mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, na mara nyingi huwa kuna shughuli nyingi sana hapa za biashara, lakini kwa sasa hali ni kama imeanza kufifia kidogo. Na je, ndugu unaitwaje na hii ni nini?
Hii ni gearbox na mwenyewe kwa majina naitwa Mkwano Engineering.
Sasa bwana engineer, hali imekuwaje wakati wa siasa? Angalia kule mbele kule.
Maisha imekuwa ngumu wakati huo wa siasa. Tulianza kwanza na wakati wa scrap vile ilipotea, tukatoka hapo tukakuja mafuta ikaingiana na mambo na nomination, biashara ikaathirika. Haya, vile tukuja tukasonga mbele kidogo wakati wa uchaguzi, kazi ilikuwa kidogo, lakini vile matokeo ilipotoka, watu wamepotea, hawaonekani, kazi imeharibika sana.
Scrap iliathiri kivipi bwana engineer?
Ila unajua kwa scrap tulikuwa tunapata vyuma kwa bei rahisi, lakini saa wakati huu ilikuwa mpaka tuende kwa muhindi kwa hardware, na huko hakuna mambo ya kupima kwa kilo nini.
Na je, uchaguzi umeathiri aje biashara zako za wewe kama engineer hapa hivi?
Nimeathirika kwa ajili wateja waonekani wamehofia kuja town. Wakati uchaguzi ilipigwa, tulipofanya uchaguzi wateja walikuja wakapotea. Sasa tena vile tulikuja hali ikarudi ikaanza kuwa ya kawaida tena, vile wamerudi mahakama tena, kama siku ya leo sijaonako mteja, nimeona tu mteja mmoja tu mwenye ameniletea chuma mmoja tu kutoka asubuhi hadi saa hii, hata sijui itakuwa namna gani.
So mnahofia kwamba labda kesi inapokuwa kule mahakamani itaathiri pia zaidi kazi yenu inapoendelea kule kwa Supreme Court?
Itaathiri sana kazi yetu kwa ajili sasa hatujui nini yenye itatokea, kwa ajili watu wako na maoni tofauti tofauti.
Ndugu unaitwaje na mbona umekuja hapa leo?
Mimi naitwa Jonathan Odinga, niko hapa nimemletea huyu ni customer yangu chuma kwa engineering hapa nichongee.
Kwani siasa, wakati wa siasa magari hayaharibiki, bwana Odinga?
No, wakati ya siasa magari inaharibika, lakini kuna watu wengi sana wanakuwa wana uoga mingi. Wengi unasikia tungoja kwanza mambo ya siasa tumalize ndio tulete gari. Sasa tunaanza kukaa tu bila kazi kwa sababu ya uoga ya watu. Wakati siasa imefikia wakati tukua kwa kura, watu waliondoka town mpaka town ikabaki bure, hata mwenye unakutana naye akupe kazi hakuna.
Asante sana. Basi ni hisia tu za wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu kuhusu athari ya uchaguzi kwa biashara zao. Kwako Nick.
Asante sana Kudaka kutoka Eldoret pale mjini kaunti ya Uasin Gishu, akizungumza na baadhi ya wafanyabiashara pale, hasa wale wa kuunda magari. Nuru.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba kuna wenzetu tu katika maeneo tofauti tofauti ambao watakuwa wanatujuza kuhusiana na hayo. Tunaenda mapumzikoni, lakini tukirejea tutakuwa tunaenda kwake Zakius Masami kule kaunti ya Kakamega, atatujuza tu zaidi kuhusiana na biashara katika eneo hili. Mtazamaji, usiende mbali, tupo tu tunarejea.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV. Sasa katika mdahalo wetu leo tunaangazia swala la biashara na uchaguzi. Je, biashara ziliathirika namna gani wakati huu, kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu kufanyika tarehe 9 mwezi huu wa Agosti?
Na mtazamaji, kwa hivyo sasa nakuelekeza kwa mwenzetu Doreen Magak kule kaunti ya Kisumu ambaye atakuwa anazungumza tuna wakazi au wafanyabiashara watueleze mambo yako vipi kufikia sasa. Doreen.
Asante sana Nick na Nuru. Niko hapa katika kaunti ya Kisumu na niko hapa niongee na wakazi wa Kisumu nione venye biashara ilikuwa imewaathiri hii msimu wa siasa. Karibu sana. Je, hii biashara ilikuwa imeathiri aje hii msimu wa siasa? Utaanza tu kwa majina.
Biashara haijakuwa vizuri tangu tutoke election, haijakuwa poa, ni mdogo mdogo tu, makasi watu wengine pia bado wanaogopa lakini tuko na imani itakuwa sawa.
Wewe unafanya biashara gani?
Okay, mi nafanya kwa kinyozi, nauza makofia pia ya so nini, ma clients for now, ma clients hawajakuwa like last time. Kwa sahii ni mdogo mdogo kung'ang'ana tu ya na kuweka tu bidii.
Sawa, asante sana. Wacha nipate mwingine nione ana maoni yake ni yapi. Utaanza tu kwa majina. Biashara imekuwaje hii msimu wa siasa?
Mimi naitwa Prince Tito Christopher. Mimi ni mwanabiashara wa hapa, nafanya biashara hapa soko Chichwa Market Kisumu. No, since I mean during this period of election biashara imekuwa chini sana. Biashara imekuwa chini na ile kidogo tumeuza tunaenda kwa nyumba tunakula. So hatupati nini sana, hatupati benefit sana. Ni kila mtu like tulikuwa tumefunga hiyo period ya election, tulikuwa tumefunga hiyo soko ilikuwa imefunga, watu hawako tao, tension ilikuwa kila mahali. So biashara imekuwa ndio watu wana sasa hivi wanarudi rudi, lakini hawajarudi 100%.
Au unafanya biashara?
Nauza mtumba t-shirts. Yeah.
Sawa, asante sana. Wacha nipate tu wa mwisho. Utaanza tu kwa majina, uniambie biashara imekuwa namna gani hii msimu wa siasa.
I'm very grateful. Biashara, you know, Kisumu is a consumer city, so most of the things we are dealing with come from outside. For example,
Kwa Kiswahili
in English it will be better. So what we do, especially what we are, the business we are doing here, most of the things are from outside Kisumu city. So when it was approaching elections, most of the people who brought for us the goods, they don't come. But 2 weeks to election, they usually not come. So, and now, after election, we have now taken around 1 week. So we don't have things to sell. Even for me, I'm dealing with second-hand belts, so I'm not getting supplying because we usually get them from Nairobi.
kama gani?
And those people usually brought them, they are now, they fear. And also due to anxiety, most people are not buying. Yeah, and another thing also, you see the security. Most people, they fear, even most business people, they remove their goods to their houses because they fear of the outcome of election. People usually have land, they loot. So that's the problem we are having. And also, due to anxiety, most of the people, they don't want to buy. They're not sure of the tomorrow.
Sawa, asante sana.
Yeah. Yeah, thank you.
Haya tu ni maoni baadhi ya wafanyakazi wa Kisumu yote tisa. Asante kwako.
Asante sana Doreen Magaka kutoka kaunti ya Kisumu. Kuna wengine wanasema kwamba hawana maoni, lakini mzee pale ametoa maoni yake. Bila shaka tunazungumzia swala hili kwa kina zaidi ndani ya studio, Profesa XN Iraki ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi na vilevile Judy Mutuku ambaye ni mfanya biashara na mkurugenzi katika Glimmer Collection. Pengine Profesa, kwa haraka tu, kwa nini kila wakati wa siasa tunazungumzia biashara?
Hiyo ni swali nyeti.
Tupe unyeti wake.
Ukiangalia nchi nyingine, si Kenya tu, ni kila nchi, hata Amerika ama UK ama Japan, wakati wa siasa watu wanaongea mambo ya uchumi.
Naam.
Ukienda sasa, tuongee sasa, UK wanatafuta prime minister mpya. Ukisikiza hizo debate zao, wanaongea juu ya uchumi tu.
Naam.
Nani atafufua uchumi? Nani atateremsha bei ya vitu kama oil na zingine? Kwa hivyo kama nchi inakuwa developed, mambo ya kiuchumi yanakuwa more important.
Naam.
Kwa hivyo ukiona kama tunaongea mambo ya uchumi Kenya, inaonyesha tumepanda bei kama nchi, we are more developed. So hiyo ni kitu ya kucelebrate.
Naam.
Lakini hatutaki mambo ya siasa iwe too much inadhoofisha uchumi. Na ndio wao watu wote wanaongea wanasema tunataka siasa iende nyuma, kwa sababu uchumi unakuwa kwa mara mbili. Moja, watu wanatumia pesa, consumption, hata ama wana invest, uwekezaji. Na hizo zote zimekwama kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo tunataka niseme tena, hii mambo ya siasa kuinfect uchumi inatakiwa iache. Lakini kuna jambo mzuri. Ukiangalia economic growth ya Kenya the last 20 years, inaonekana mambo ya siasa haidhuru uchumi kama ile ilikuwa.
Sana.
Ukiangalia sana. Na ndio unaona hata kama hatujajua nani atakuwa president, watu wamekimya. Kwa sababu wanajua kama kuna vurungu ndio wataumia, sio wanasiasa. Wanasiasa, na nimesema, na wakili wako kazi. Lakini hawa watu wengine kama mimi na wewe hustlers na wafanyabiashara wadogo, hatuko kazi.
Naam.
Tunangojea mtu anje anunue vitu zetu, tuone pesa ya kununua chakula leo ama kesho. Kwa hivyo tunatakiwa kama nchi ambayo inasema Tuko developed. Tuache siasa na tufocus mambo ya uchumi.
Naam.
Na ndio sababu naona ukienda Runda ama ukienda Spring Valley ama ukienda pahali kama Muthaiga, watu hawaongei sana mambo ya siasa.
Naam.
Kwa hivyo the best solution, sisi wote tuwe tajiri.
Kweli.
Naam, Judy, labda tukiangalia kama biashara yako unaofanya pia unafanya mtandaoni, labda ni hali ni tofauti na unavyofanya pale dukani, kwa mtandao hali iko vipi?
Kwa mtandao ni tofauti kidogo na pale ambapo wanakuja physically. Unajua wakati wa siasa kila mtu ana sit back. Anataka kuangalia itakuwa vipi. Alafu tena wanabiashara wenyewe tuna changamoto moja. Unajua pale ambapo kuna siasa, mahusiano ya wananchi huwa inabadilika kidogo. Kwa sababu kuna wale wananchi ambao wanaegemea mrengo wa labda UDA ama wale ambao wanaegemea huu mwingine wa Azimio. Kwa hivyo hata ambao wananunua bidhaa zako watajua kwamba iwapo unaegemea upande huu watanunua kwako iwapo mko mrengo mmoja.
Aha.
Iwapo hauko mrengo na wao hawatanunua kwako. Kwa hivyo unapata pale physically hawatanunua, lakini pale kwenye online business hawatajua. Kwa hivyo sasa kama mwanabiashara hawezi tangaza. Alafu cha pili, ukiangalia wanabiashara pale in a strategic way, una prefer ku sit back kwa sababu pale huwezi import kitu. Hata kama ni mzigo kidogo huwezi import. Naona pale. Kwa hivyo purchasing, not purchasing, stocking and supply inakuwa very low. Unaona pale. Kwa hivyo pale whether online ama physical inakuwa ngumu sana biashara. Online is doing at least better kuliko ile physical yenye wanakuja kupurchase, yenye wanakuja kununua wao wenyewe. Alafu tukiangalia tena nchi yetu, it's at a time wakati ambapo tuna recover COVID-19. Kwa hivyo hata hatuna muda wa kungoja, kwa sababu ukiangalia biashara ziliathirika kutoka huo wakati wa COVID-19. Tena tukaingia wakati wa campaign. Na campaign pia biashara zilikuwa pale chini, hamkuwa na pesa. Hakukuwa na ile cash flow. Alafu ukiangalia baada ya campaign tukakuja uchaguzi. Unajua uchaguzi, katika uchaguzi hakuna ambaye anataka kufungua biashara yake. Una prefer kwanza ungoje uangalie matokeo yatakuwa vipi. Lakini ukiangalia situation yetu Kenya tena matokeo yametokea, lakini bado we don't have a direction. Unaona? Kwa hivyo bado biashara zinaathirika zaidi. Kwa hivyo kama wanabiashara ni jambo gumu sana, ni wakati mgumu sana kwetu.
Naam. Kufanya biashara.
Na kuna mfanyabiashara ambaye labda alifunga biashara yake kwa sababu ya hali tangu COVID-19 hadi matukio ambayo yamefuatia baadaye uchaguzi kufikia sasa. Leo wewe ulitumia njia gani au mbinu gani kuhakikisha kwamba bado biashara yako inaendelea hadi kwa sasa?
Cha mno ambacho nilizingatia sana ni ile online.
Aha.
Kwa sababu hata ile kutravel, mtu ambaye anasafiri, mtu hata safiri safari ndefu aje kwa biashara yako simply because of buying one item. Unaona? Kwa hivyo strategy nayo ilibadilika ikawa iwe more of online kuliko ile ya physical. Hapo utapata wateja kadhaa. Alafu ukiangalia pia wakati huu kibiashara benki hazitoi mikopo, ile credit facilities, because of wanabiashara, you are not doing a mega project.
Aha.
Unafanya ile project kidogo kidogo. Kwa hivyo hata banki nazo hazitoi zile pesa nyingi kama ni mikopo kwa wanabiashara. Kwa hivyo unapata in a way pia siasa inatuzuia kuendelea kibiashara. Alafu cha mwisho tukiangalia kwa benki zetu bado kuna wakati ambapo unapata there is a lot of cash flow, lakini wanabiashara hawana bidhaa zenyewe kwa sababu hukununua, haukupurchase. Supply iko chini, lakini benki zimeachilia pesa nyingi sana. Unaona? Kwa hivyo unapata kuna cash flow lakini hakuna bidhaa za kununua. Unaona pale imeathiri biashara pia. Au wakati mwingine unapata benki hakuna pesa ambazo benki imetoa at a certain point. Yaani pesa inakuwa nyingi wakati mmoja alafu pesa inapotea wakati mmoja. Kwa hiyo unapata pale katika biashara it's really affecting.
Naam.
Yeah.
Profesa, ningependa kugusia hilo jambo ambalo amelizungumzia Judy hapa, na amezungumzia swala muhimu sana, swala la siasa za ukabila na jinsi ambavyo zinaathiri biashara. Kando na hilo, ningependa vile vile ugusie swala la kama alivyotaja kwamba tumekuwa na wakati wa kampeni, na kabla ya kampeni tukawa na corona COVID-19, kampeni zikaingia, uchaguzi mkuu, na sasa tunaelekea katika mahakama ya upeo. Iwapo mahakama itaamuru kwa mfano turudie uchaguzi, athari zaidi kwa biashara zitakuwa zipi?
Biashara ya mambo ya ukabila na biashara inadidimia. Nikiangalia sana sana campaign, ya uchaguzi ambao tumefanya. Kama umeangalia kwa makini ungeona vile mambo ambao watu walitilia maanani ni mambo ya uchumi, si mambo ya ukabila.
Naam.
Na hiyo ni good news for this country. Kwa sababu sasa tumeona kama wewe ni mtajiri ama wewe ni fukara, wote tunaumia. So mambo ya ukabila itaisha kwa sababu tumeona sisi zote tunaumia.
Naam.
Lakini ile mambo ya the best way ya kuishia ukabila ni tuwe tajiri wote, tutajirika wote. Lakini hiyo itachukua yes, haitawezekana.
Itawezekana.
Na mambo ya COVID-19, kama unakumbuka wakati COVID ilikuja, niliona watu walikuwa wametoa gari nyumbani, wanapeleka kwa roadside, wanazifanya shops.
Naam.
Na watu tumekuwa tumerecover kutoka kwa hiyo janga. Sasa ukileta siasa, watu wamekasirika sana. Ndio sababu tunasema wacha tumalize na hii siasa, hii uchaguzi, tuendelee mbele.
Naam.
Mahakama sijui itasema nini. Lakini kama tutarudia debe, hiyo itakuwa janga sana kwa uchumi wetu. Itakuwa gharama kubwa kwa uchumi.
Naam.
Sijui watasema nini, lakini hii mambo ya siasa inatakiwa iende, tufanye mambo ya uchumi. Wacha nikukumbushe kitu. 80% of Kenyans wako informal sector.
Naam.
Hawana constant job. Na ndio sababu watu wanapiga makelele, wanasema wacha hii janga ya siasa iende.
Ipite.
Kwa sababu kama 80% hawana permanent job, the money ile pesa wanatumia leo ni ile watatafuta leo. Ukienda Lang'ata Road, ukienda Waiyaki Way asubuhi, unakuta watu ambao wanaenda kutafuta kazi.
Naam.
Wengine wanapata, wengine hawapati. So ukiangalia hiyo mambo yote ya bei ya mafuta imeenda juu, COVID imekuja, mvua si ya kutosha, na sasa tunafanya janga ingine ya siasa.
Naam.
Tunatakiwa at least COVID hatujui ilitoka wapi, na hata vita ya Ukraine na mvua, lakini mambo ya siasa tuko control.
Naam.
So tufanye siasa ambayo
Naam.
itasaidia wewe, mimi, mfanyibiashara mdogo na kila mtu.
Naam.
Kwa hivyo, kwa sababu nikiangalia uchumi ya Kenya, we don't have the capacity ya hizi mambo yote inatokea.
Bila shaka.
We want, I hope Supreme Court itafanya uamuzi ambao utaamkiwa na kila pande, tuendelee mbele.
Naam. Bila shaka tuna muda wa dakika 2, ningependa tufunge. Nitawapa kila mmoja wenu dakika moja moja, na nitaanza pengine upande wako Judy, kisha Nuru atamuuliza profesa swali. Judy, sijui kama Mkenya na katika hali hii unajivunia kuwa mfanya biashara hapa nchini?
Kidogo ni mzalendo mie, lakini kidogo sijivunii kuwa mfanyibiashara nchini kwa sababu we are straining so much. Wakati huu we are operating at a time US dollar ni 119 Kenyan shilling. Yani sio sawa na mwaka ambao ulipita au mwingine ambao ulipita. Ukiangalia uchumi wa Kenya 10 years ago ni tofauti sana.
Naam.
Yani kusema kuwa sijivunii kama mfanyibiashara nchini ni out of the strain that we are going through.
Naam. Aha. Hiyo.
Lazima upate mikopo, lazima ustrain kulipa mikopo, lazima utafute watu ambao watanunua, wanunuzi wako ambao they have money that they can buy.
Naam. Naam. Naam.
Lazima utafute import and export duty, lazima utafute pesa za kila kitu, unaona.
Aha.
Alafu on the other side pia una familia zako na watu wako ambao una wakimu kimaisha.
Naam.
Kwa hivyo kidogo sijivunii kuwa mwanabiashara, lakini naomba kwa serikali yetu ambayo labda president ambaye tutampata baada ya uchaguzi huu atuangalie mambo ya peace and stability, mahusiano mema kati ya wananchi, na atuangalie uchumi wetu such that as a citizens, kwa sababu sisi ndio tunawapa cheo, wasituumize, wasitufinye pale economically, because sisi we are the ones that are running the nation through paying taxes.
Asante. Naam. Asante Judy.
Naam, Profesa, labda tukiangalia tu hali ya biashara nchini, labda siku za usoni tutaboreshaje hali tukizingatia masuala ambayo yanajitokeza?
Profesa, kwa haraka.
Hiyo ni swali ingine ngumu. Sijui kwa mnaniuliza maswali ngumu kwa sababu mimi ni profesa ama ni kwa nini?
Kabisa.
Unajua mimi nimezoea kuuliza watu maswali. Kama mambo ya siasa itatatuliwa na koti kuu, Supreme Court, amicably, mimi najua hii nchi tuko watu resilient.
Naam.
Tulisuluhisha mambo ya COVID, mambo ya Ukraine na mambo mengine. Hata ukiangalia mambo ya ukoloni, tuliambia mkoloni aende na sasa tunajifanyia mambo yetu. So Kenya should never give up. Hii mambo yote ya siasa, ya COVID, ya Ukraine itaenda. And we shall get back our country, tuendelee na mbele.
Naam.
So Wakenya tusife moyo.
Aha.
Asante.
Shukran sana.
Asante sana Profesa Exen Iraki ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi na vilevile mtaalam wa masuala ya biashara, pamoja na Judy Mutuku ambaye ni mfanyabiashara katika Glima Collection. Na bila shaka tunasema ni asante sana kujiunga nasi kwa siku ya leo kwenye NTV Sasa. Kufikia hapo naomba tupate mapumziko, Nuru.
Na tutarejea na taarifa za NTV adhuhuri, usiende mbali.